Serikali ya Marekani imetangaza rasmi kuwa itajitoa kwenye Shirika la Afya Duniani WHO. Wakati nchi na watu wengi wanaikosoa hatua hiyo isiyowajibika, baadhi ya wafuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook wameipongeza na kusema ni haki kwa Marekani kutafuta maslahi yake binafsi, na hata mmoja akisema Tanzania nayo pia inapaswa kujitoa kwenye shirika hilo.
Kwangu mimi naona hayo ni maoni yasiyo na msingi. Hii sio kwa sababu mimi ni Mchina, lakini kama Marekani ikijitoa kwenye WHO, ni nchi za Afrika wala sio China zitakazopata pigo kubwa.
Tunajua kuwa WHO imekuwa msaada mkubwa kwa nchi za Afrika katika mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali kama Ebola, kipindupindu, ukimwi na kwa sasa virusi vya korona. Ada zinazotolewa na nchi wanachama ikiwemo Marekani huwa ni msaada mkubwa kwa WHO katika kuzipatia nchi za Afrika vifaa vinavyotakiwa kukabiliana na magonjwa hayo,
na pia katika kukabiliana na majanga ya kimaumbile ambayo yanatokea mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya tabia nchi,
ikiwemo ukame na uhaba wa chakula. Nchi nyingi zinazoendelea zikiwemo za Afrika zimekuwa zikitegemea sana misaada inayotolewa na mashirika ya kimataifa ikiwemo WHO.
Marekani ni moja ya nchi zinazotoa fedha nyingi kwa WHO, ikichangia karibu dola za Kimarekani milioni 90, sawa na asilimia 16 ya bajeti nzima ya WHO kwa mwaka 2018 hadi 19.
WHO ndiyo ina mamlaka ya kugawa fedha zinazotolewa kama ada na nchi wanachama kutokana na mpangilio wake. Mwaka 2020 hadi 21, bajeti ya shirika hilo inaonyesha kuwa Afrika itapewa dola za Kimarekani milioni 992.4. Hivyo kama Marekani ikijitoa WHO, shirika hilo litapungukiwa na kiasi kikubwa cha fedha na kulazimika kupunguza misaada yake kwa nchi zinazoendelea hususan za Afrika, jambo litakaloathiri kwa kiasi kikubwa maendeleo na afya ya watu katika bara hilo.
Sasa bado unaunga mkono Marekani kujitoa kwenye WHO?